الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله، فصل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني في الله، ولله الحمد, ni baraka kubwa na ni heshima kubwa kusimama katika hafla hii ya Tariqatu Shadhilia mbele ya khalifa wetu Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin bin Hussein Al-Ghassani hafidhahullah, lakini pia mbele ya Khalifa An-Naqshbandi Sheikh wetu Sheikh Abdul Arrahman Abdul Hamid bin Abdurrahman Batti ambaye yuko hapa na makhalifa mbalimbali ambao wamehudhuria katika hafla hii. Ni neema kubwa na ni fadhila kubwa sana. Wa law istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa. Ndugu zangu, leo tunapozungumzia Turku Sufia kwa ujumla wake, ndipo tunazungumza Uislamu wenyewe, kwamba Turku Sufia zote ambazo unazozijua wewe ukiziangalia utaona kwamba ndiyo Uislamu wenyewe. Kwanza asli yake ukiangalia min indillah, kila tariqa katika Turku Sufia zinatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila anbiyaihi, mpaka kwa manabii zake alayhi salatu wassalam, wa ila nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Turku Sufia ni vitu ambavyo vina hakika na vina mashiko min alkitabi wa sunna, ni vitu ambavyo vinatokana na Qur'ani na Sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alijieleza yeye mwenyewe akasema, ana kalqamari wa ashabi kanujum bi ayyuhum iqtadaytum ihtadaytum, mimi ni kama mwezi na masahaba zangu ni kama nyota, yoyote mtakayemfuata mtaongoka. Sallu ala alhabib. Mtume sallallahu alaihi wasallam kanabii rahma, hakuna sahaba ambaye aliyeweza kuchukua adhkar zote kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kama zilivyo. Mtume alikuwa ni kisima, kila mmoja alichota katika kisima hiko kadri awezavyo, min al-adhkar wal awrat, namna ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na namna ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ukiangalia turku zote hizi, iwe Shadhilia, iwe Al-Qadiria, Ad-Dusuqiya, An-Naqshbandiya, At-Tijaniya na hii Shadhilia na nyingine, utaona zinakwenda kutoka kwa makhalifa wetu, zinakwenda kwa mabwana wakubwa, ila tabi'in, ila tabi'i tabi'in, ila ashabi rasulillah, ila Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Pale kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Kila mmoja alichota sahaba kwa kadri awezavyo katika dhikri, katika adhkari na aurad za Bwana Allah, za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja alichota kwa kadri ya uwezo wake, na ndio utaona Shadhilia imekwenda kutoka kwa Abul Hasan Shadhili, imekwenda ila sahabati Rasulillah, ila Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na turku sufia zote. Na tunapozungumzia turku sufia, maana yake tunazungumzia adabu. Ad-dinu khuluqun, dini ni tabia, dini ni maadili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amejieleza, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, na akajieleza tena kwa kusema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, kwamba si vingine mimi nimetumwa ili kuja kutimiza tabia njema. Na leo ukiangalia watu wenye akhlaq, watu wenye maadili, watu wenye tabia nzuri ni wale ambao waliolelewa kitarika. Watu wa tarika ukiwaangalia ni watu ambao wamepambika kwa tabia za Mtume Muhammad. Hata leo ukiwaangalia wana Shadhilia walivyo leo, mbele ya khalifa wao, mbele ya shekhe wao, kaanna fi ruusihim at-tayr, kama vile katika vichwa vyao kuna ndege wametulia. Kilichowatuliza ni zile adabu, ni zile akhlaq ambazo alizofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukimwangalia muridi, ukimwangalia murshid, ukimwangalia khalifa, kila mmoja utakayemwangalia utaona kwamba amepambika kwa akhlaq, kwa sababu ana kiongozi. Man la shaykha lahu fa shaykhuhu shaytan. Ni lazima kila mu'min wa Kiislamu awe na kiongozi, na viongozi wetu ni makhalifa, khulafa, ni makhalifa katika turku zetu, turku sufia. Wao ndio walezi wetu, wao ndio ambao waombezi wetu siku ya Kiyama, wakiwemo al-anbiya wal-mursalin. Lakini makhalifa wetu kwa nafasi zao wana nafasi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi alhamdu, mimi nimefurahi sana leo kuhudhuria katika hadhara hii kubwa ambayo Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin bin Hussein Shadhili, yeye ananijua mimi Sheikh Nuruddin, Sheikh Mahmud ananijua mimi kwamba ni mwana Shadhili. Ukiacha Naqshbandi, ukiacha Qadiria, lakini yeye ananijua mimi pia ni Shadhilia. Ila tatizo langu ni Shadhilia niliasi, hiyo ndio shida yangu, nimeasi. Lakini shekhe wakati wote akinitaka atanichapa, atanipiga bakora, anirudishe zawiani. Na wakati mwingine ukiitazama hii dunia hii na haya madaraka na vyeo vyeo hivi si vizuri sana kabisa kabisa. Kaka wangu Sheikh Walidi, Sheikh wangu wa mkoa, utakuja kuyaona hayo. Hivi vyeo hivi tusipoziangalia vizuri vinatutoa kabisa katika mambo yetu, lakini tujitahidi vyeo visitutoe katika mambo yetu. Yaani yale majukumu yanakuwa makubwa mengi, hata nafasi ya adhkari zinakosekana, nafasi ya kwenda zawiani zinakosekana. Ni dunia, wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Lakini sisi ni wana turku sufia, ni wana wa tariqa, na mubaria nilihifadhi yote, lakini baada ya yale majukumu mengine nikaanza kupungua pungua. Hii ndio shida ya nafasi hizi, sijui kwa Sheikh Walidi ataniambia. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba turku sufia zinatulea vizuri, na sisi tushikamane na makhalifa wetu, wazee wetu. Hawa ndio viongozi wetu ila yaumil qiyama, ndio ambao watatushika mkono na ndio ambao wanatuelekeza katika akhira zetu. Asiye na shekhe, shekhe wake atakuwa ni sheitani. Lazima uwe na khalifa, ni lazima uwe nyuma ya mtu ambaye anakusimamia Katika maisha yako ya dunia na akhera. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaze mapenzi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nishukuru kumuona Khalifa Naqshbandi. Sisi katika tariqa Naqshbandia, Sheikh Bahauddin Naqshbandi anasema tariqatuna as-suhba wal khairu fi al-jam'iyya. Alifundisha Sheikh Abdul Hamid kwamba tariqa yetu sisi Naqshbandia as-suhba wal khairu fi al-jam'iyya. Na ukiangalia turuku zote sufia zinafundisha mafundisho ya namna hiyo, mafundisho ya kuwaleta watu katika khairi na baraka fi dunya wal akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala atujaze kila la khairi. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.